Wasifu na sifa nyingi zilizojaa weledi na utendaji uliotukuka wa miaka 10 ya uongozi wa rais wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Benjamin William Mkapa, yaliyonasibishwa na hatima ya umri wake wa miaka 82 aliyoishi duniani itaendelea kuishi. Na hapa ni katika kijiji cha Lupaso kilichopo katika wilaya ya Masasi mkoani Mtwara, na hii ndiyo nyumba aliyozaliwa na kukulia. Na hawa ni baadhi ya wakazi wa maeneo haya, wanaeleza namna ambavyo wameguswa na kifo cha mzee Mkapa.
Kwa majina naitwa Kevin Mchopa, mimi ni mkazi wa Masasi mjini, lakini nimekuja kwa sababu ya muenzi mzee wetu mzee Mkapa, kwa sababu yeye ni kama icon kwa mji wetu wa Masasi na kwa Tanzania kwa ujumla. Lakini kama mwana Masasi niseme tu kwamba tumekuja kuwakilisha kumzika mzee wetu, ni mwenye wetu, kiongozi wetu, na kwa kifupi naweza nikasema tu kwamba ndo tegemezi letu kwa Masasi kwa ujumla. Na mimi ningeomba kitu kama ingewezekana serikali ingetupa kama zawadi namna bora ya kujaribu kutufuta machozi wana Masasi, basi wapandishe mji wetu wa Masasi walao toka kwenye wilaya uje kwenye mkoa. Tunaomba kama wana Masasi, ombi letu ni kwamba Masasi basi atupe kama zawadi Mheshimiwa Rais, kama atakuwa anatusikia, toka kwenye wilaya Masasi iwe mkoa.
Tokea Newala, naitwa Mfalme Suleiman Nalinga. Nimekuja kuhudhuria kidogo mazishi ya rais wetu mstaafu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa.
Kuna kitu gani ambacho unaweza kumkumbuka Rais Benjamin Mkapa katika uongozi wake?
Benjamin Mkapa amefanya mambo mengi. At least kama huku kwetu kusini ametuunganisha na lile daraja la Mkapa pale. Kwa kweli ile ni changamoto moja kubwa sana kutegemeana na hali ya kipindi cha nyuma tulichokuwa tunaishi, kulikuwa hakuna barabara. Kwa yeye amesababisha sisi yani tufike mjini kwa wakati.
Utajitambulisha majina yako.
Majina yangu naitwa kwa jina naitwa Hasanali Sadiki Omari, kutoka kijiji cha Nakole, mtaa Mkalakate. Nimekuja kumzika Mheshimiwa Benjamin William Mkapa kama rais wetu nyumbani kwetu, tulikuwa tunamkubali, ametufanyia mambo mengi, ametujenga daraja na mambo mengineo, na utupanulie uwanja wa taifa, mambo mengi ametufanyia mazuri, na bado tumekuja kumzika kwa uchungu na huzuni, tunahuzunika sana kwa kuondokewa marehemu wetu ndugu yetu.
Mimi Jaribuni Alfani ninatoka kijiji cha Akole, kitongoji cha Mkarakate. Nimekuja hapa kwa kumzika mzee mwenzangu Benjamin William Mkapa ambayo ametuletea mambo mazuri kwa upande wa kusini. Kwanza tunashukuru sana mambo aliyotuletea.
Tuna kitu gani kimoja ambacho utakumbuka cha Mkapa alichokifanya katika uhai wake?
Katika uhai wake amefanya mambo mazuri sana. Kwanza daraja lile la kutoka Masasi kwenda Dar es Salaam na daraja lile la kutoka Msumbiji kuja Tanzania. Kwa hiyo yale yote ametuletea mambo mazuri sana.
Hussein Yasini Linda, mzawa pale Mlanje, nimekuja kuzika kwa mzee wetu William Mkapa.
Kuna kitu gani ambacho unaweza ukakikumbuka cha mzee Mkapa katika uhai wake?
Mkapa nakumbuka kipindi cha uhai wake amefanya mengi, ametuweka kwenye mazingira mazuri. Pia na sisi tunasikitika sana kutuacha mzee wetu.
Maulidi Maulana, mkazi wa Nagaga, na namkumbuka kwa mengi sana kwa sababu ni mzalendo katika nchi yake na Afrika kwa ujumla tutamkumbuka sana. Lakini pia kwa mimi kama mtu wa kusini namkumbuka kwa kutengenezea daraja la Mkapa.
Naitwa Eric Michael Mponda, natokea Majiminago, wilaya Masasi. Na kumbuka marehemu kama ametutengenezea barabara, daraja. Nashukuru sana tunapokuwa tunatoka hapa na kwenda Dar es Salaam. Nashukuru sana, yani tunamkumbuka kwa kifo hiki, yani kimetugusa watu wengi sana.
Mimi naitwa Mohamed Isa Kwayaya, natokea kijiji cha Ujamaa Mpeta. Kwa kumbukumbu zangu marehemu Benjamin William Mkapa, kwanza Mungu amweke mahali pema peponi. Huku kusini ametufanyia mambo mazuri kwa Tanzania nzima. Kwanza kuja na miradi mingine ya PADEP ambayo alituletea Tanzania. Mimi mmojawapo nimepata mradi wa PADEP, nimepata ng'ombe wa maziwa kutokana na kumbukumbu ya Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo kwa mimi ng'ombe wa maziwa mpaka leo ninayo.
Kwa hiyo kumbukumbu kubwa ya mheshimiwa huyu. Kwa hili ni pigo kubwa sana ambayo tumepata watu wa kusini na Tanzania nzima.
Naitwa Shimita Bakari, ni mkazi wa Lupaso hapa nyumbani kwa Mkapa. Ninachokumbuka kuhusu Mkapa, kwanza nimesoma shule ambayo amesoma yeye Lupaso, shule ya msingi. Isitoshe, Mkapa ametufanyia mambo makubwa sana, kwa hiyo tunashukuru na tunamwombea heri huko anakoenda,
Kitu gani ambacho kikubwa unakikumbuka katika maisha yako kinachotokana na faida ambayo imetokana na mzee Mkapa?
na ametujengea shule ya Islamic iko Chungutwa, na pia ametuwekea lami kutokea Mpeta mpaka Lupaso. Kwa hiyo hicho kitu ambacho nakumbuka sana kwenye maisha yangu.
Jina langu naitwa Mfaume Meda Mkwanjile. Na kumbukumbu ya Mheshimiwa Benjamin Mkapa mwaka na 89 nilikuwa naye akiwa kama mbunge wa jimbo la Njombe, nilikuwa diwani wa kata Nandete. Kwa hiyo alikuwa kama diwani mwenzangu kuhudhuria council kwa pamoja.
Okay, labda kitu gani ambacho unajutia kutokana na kutokuwepo kwake katika maisha yako?
Kweli kitu kinachojutia na kumbukumbu nzuri sana jinsi alivyotuwezesha watu katika masuala ya mtandao, kwa kadiri ambavyo ameleta hata uchumi ambao ulikuwa umeshuka chini, sasa umefikia hatua lao nzuri kutokana na yeye.
Na hapa ni nyumbani kwake, sio?
Hapa ni nyumbani kwake Mkapa.
Na nyumbani kwa wazazi wake.
Ni nyumbani kwa wazazi wake.
Hapa ndipo nyumbani kwa marehemu Benjamin William Mkapa, na leo ndipo anapolazwa katika nyumba yake ya milele. Ninavyofahamu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa kwa kuweza kufanyia mambo mengi katika mkoa wetu huu na kwa Tanzania kwa ujumla, kwa kutengenezea daraja la umoja kati ya Tanzania na Msumbiji. Kwa kweli tunajutia sana mzee wetu kuondoka, kutuacha. Amefanya mambo mengi sana.
James, mzao wa Mpeta. Ninachokumbuka mheshimiwa alivyotutendea vingi sana. Kwanza Mpeta tusingejua umeme, yeye ndo alileta chachu za umeme Mpeta. Pia ninachoshukuru mheshimiwa kwamba kama hivyo ameunganisha Tanzania na Msumbiji, ametujengea daraja lililokuwa mzuri na lenye ubora, ametuunganisha kusini na pwani kwa daraja aliyotujengea. Tunamshukuru sana mheshimiwa.
Mimi nimekuja kuhudhuria msiba huu kama ni rais wetu ya awamu ya tatu. Kwa hiyo nimekuja kuhudhuria ya kuzika msiba huu. Huyo hapo alikuwa kama ni jamaa tu wa karibu yangu.
Alikuwa karibu yako kivipi? Hebu eleza namna ambavyo ukaribu wenu ulivyo.
Karibu yangu kwamba yeye ni alikuwa mtani wangu.
Alikuwa mtani wako, sio? Wewe kabila gani, yeye kabila gani?
Yeye Makua vile Mkapa na mimi Makua vile Angi.
Asante sana kwa jina, naitwa Rashidi Hassan Ibrahim. Nimekirwa sana kutokana na huu msiba. Huu msiba kwa kweli ni janga kubwa sana kitaifa, kutokana na mambo aliyofanya Mzee Mkapa makubwa sana.
Mzee
Naitwa Eunice David, mkazi wa kijiji cha Lupaso, wilaya ya Masasi. Nasikitika sana kifo cha mzee wetu. Huyo mzee alikuwa anatusaidia sana, hususan kero la maji. Alikuwa anatusaidia. Chombo kikiharibika alikuwa anatuma hela, tulikuwa tunapata kupitia yeye. Nasikitika sana.
Sheikh, na mzee una beji hapa ya Mheshimiwa Mkapa, wewe ni mwenyeji wa hapa, sio?
Mimi ni mwenyeji wa mkoa wa Lindi, wilaya ya Nachingwea.
Hebu eleza namna ambavyo unaguswa na msiba huu.
Kimsingi msiba huu wa kitaifa, mimi nimetoka mkoa wa Lindi, wilaya ya Nachingwea, ni mwenyekiti wa mamlaka mji mdogo Nachingwea. Baada ya taarifa taifa Mheshimiwa Rais alipotangaza, nikaguswa moja kwa moja na familia yangu pia imeguswa na taifa kiujumla. Kwa hiyo sikufanya ajizi, tukaandaa mipango mbalimbali ya chama na serikali, tukahamasishana pale kufanya safari ya kuja kumzika Mheshimiwa Mkapa, kwa sababu mambo mengi yamezungumzwa na wengi ambayo ameyafanya ndani ya nchi na nje ya nchi.
Katika ukanda huu wa kusini, hasa wewe na wengine walioko ukanda huu wa kusini, kitu gani ambacho mnaweza kukikumbuka kikubwa sana ambacho amefanya mzee Mkapa?
Kimsingi mambo mengi kama nilivyosema awali, lakini pia tutaweza kusahau daraja la Mkapa. Imekuwa ukombozi wa kusini kwa muda mrefu tulikuwa tunalia kuhusu daraja. Mambo mbalimbali ambayo yamezungumzwa na wengi na mimi naungana nao, kwa mfano Rabita, Tasafu, mambo mengi ambayo ameyaibua na hivi sasa viongozi walioko madarakani waendelea kuyaendeleza.
Naitwa Aisha Muhammad, natokea kijiji cha Msanga, mkoa wa Pwani, Kisarawe. Yaani nimemkumbuka sana Mkapa kwa kutokana kwetu Msanga alinani zahanati, alikuja kuzindua zahanati na alitengeneza vizuri mazingira.
Nashukuru sana mpaka leo kuja hapa na muomba Mwenyezi Mungu amweke mahala pema peponi.
Umetoka Msanga kuja hapa kwa ajili ya kuzika tu?
Naishi hapo Masasi kwa mara moja nimekuja. Sasa niliposikia hivi ikabidi nije.
Nashukuru sana kwa kazi alizozifanya Mheshimiwa Benjamin William Mkapa wakati yupo madarakani. Kwanza kutujengea daraja ile, alafu akaja kutuunganisha barabara, akatujengea shule.
Naitwa Ramadhani Ali Moja kutoka kijiji cha Majembedago. Namshukuru sana mheshimiwa kwa mambo ambayo tufanyia. Ametutengenezea daraja Mkapa, kwa hiyo namshukuru sana, sina mengi ya kusema.
Jina naitwa Azidu Charles. Mimi ni mwenyeji wa Namikunda. Hapa nilipo nipo Lupaso katika kijiji cha Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Kwa maeneo haya tunavyoonyeshana, nyumba ya wazazi wake ni hiyo, ni nyumba ya familia. Na toa pole kwa wafiwa wote wa ndugu yetu au mzee wetu au babu yetu Benjamin William Mkapa. Nakumbuka kwa kumbukumbu zangu kwa miaka iliyopita, wakati nilikuwa utotoni, alikuja kwenye sherehe za Pasaka pale Masasi kulu kwake nyumbani, na tulikuwapo kipindi nafikia kama umri wa miaka 16, 17, tulikuwa na magari ya kotakona. Nikamwambia mheshimiwa, nataka unipe kitu kama hiki, yani gari kama hili. Akaniambia subiri, utapokuwa mkubwa mimi nitakukabidhi. Ila Mwenyezi Mungu yeye ndo aliyoweza kufikisha mpaka siku ya leo, na nimetoka Chungutu kwa mguu kufika hapa nje kumzika Mheshimiwa Mzee Mkapa.
Mimi kwa jina naitwa Yasini Saidi kutoka kijiji cha Chiloro Masasi. Kwa kweli mapokezi ya kifo cha Bwana Mkapa tumesikitika sana vya kutosha. Na nikikumbuka historia, Bwana Benjamin William Mkapa alituletea pale shule kama darasa 2 Chiloro, akaja mwenyewe akaja kuangalia na tukampongeza sana. Kwa hiyo tuliposikia kifo chake tumefadhaika sana, kwa hiyo tumekuja kushughulika kuzika.
Kwa majina naitwa Abhishek Bisho, natokea Chivirikiti na Nyumbu. Nimekuja hapa kuja kumsindikiza rais wetu mstaafu Bwana Benjamin William Mkapa. Kwa mimi nitamuelezea kwa kifupi kwa sababu nimekutia zama hizi, kwa sababu sisi ni vijana wa sasa hivi wa zama hizi za mwaka elfu moja mia ngapi 997. Kwa mimi ninavyoweza kusema nitamkumbuka Rais Mkapa, nakumbuka ilikuwa 2005 na 4 nilikuwa naelekea Dar es Salaam. Tulipata shida sana maeneo ya Rufiji. Yaani kifupi pale tulikuwa tunanyanyasika jinsi ya kuvuka. Utakuta ukifika pale unakaa wiki moja, wiki mbili hatuvuki kutokana na njia kulikuwepo na mto. Ila yeye aliliangalia hilo na akaliona hilo kwamba wanakusini tunanyanyasika. Ina maana ukitoka leo hapa Dar es Salaam wiki mbili mpaka wiki tatu, ina maana ilikuwa wanaangalia nani ana hela. Ina maana watu ambao walikuwa pale, watu ambao walikuwa wapo pale walikuwa wapigaji hela.
Tutakumbuka kwa mengi sana mambo aliyotufanyia katika nchi hii, na kweli amefanya mambo mengi ambayo mimi wakati nipo madarakani kwa sababu pale kuna nikikumbuka kwa sababu pale kuna jengo ambalo alilijenga wakati huo, wakati anasoma Ndanda Sekondari.
Naitwa ndugu Salamu Salamu Ali. Mzee Mkapa nitamkumbuka kwa jambo la kwanza kabisa, kipindi mwaka 85 namaliza shule mimi, alikuwa mbunge wa jimbo la Nanyumbu. Mbunge wa jimbo la Nanyumbu alituletea pale kwanza mpira pamoja na jezi. Kipindi hicho kilikuwa ni ngumu sana kuweza kupata mpira, lakini alitusaidia na kweli alikuwa ni muwazi na ukweli, yaani kwa hali na mali kubwa. Tumuombee ishi salama na sisi tufuate yale misingi yake iliyokuwa mema.
Naitwa Kazumari Hamis Kazumari, natokea kijiji cha Sindano, kata Sindano, wilaya ya Masasi. Kwa kweli nimesikitishwa sana na ujio wa Mheshimiwa Benjamin Mkapa wa kifo chake kutokana na mazingira jinsi yaliyokuwepo. Lakini kutokana na hilo nimelazimika kutembea hata kwa mguu kutoka huko mpaka kufika eneo la tukio, na hapa nilipo ndio nyumbani kwa Mheshimiwa Benjamin William Mkapa alipozaliwa na kijijini pao na ndio hapa. Lakini pia na waasa wenzangu wote wanaonisikiliza kwamba tuige mfano wa kutosha kutoka kwa Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, kwa sababu Mheshimiwa Benjamin Mkapa alipigana vizuri kuhakikisha nyumbani kwao anakusaidia.
Naitwa Scholastica Bernard, natokea ofisi ya mkuu wa wilaya ya Mtwara. Mimi nitamkumbuka sana Mheshimiwa Benjamin Mkapa kwa mambo matatu nikiwa mtumishi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza, kurudisha heshima ya mtumishi kwa kupokelea mshahara kupitia mabenki kutoka mwanzo ambako tulikuwa tunapokelea mshahara madirishani na uhakika wa mshahara wetu ulikuwa mdogo. Pili, kutuletea mikopo ya watumishi kupitia katika mabenki mbalimbali.
Tatu, uanzishwaji wa bima ya afya ya wafanyakazi na wategemezi wao. Hakika raha milele umpe Bwana na mwanga wa milele umwangazie. Rais Benjamin William Mkapa apumzike kwa amani. Amina.
Jeni Louis Kidando, namkumbuka kwa mengi ambayo ameyafanya Tanzania yetu na hatutamsahau daima.
Wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi naishi Ndanda.
Jerome Charles Mrupe, mwenyeji wa kijiji cha Ujamaa na Sindi, kata ya Chikunja, wilaya ya Masasi. Mzee Mkapa tutamkumbuka kwa mambo mengi. Baada ya awamu ya tatu ya utawala wake, mambo mengi ameyafanya, hususani vitu tunavyokuwa na kumbukumbu navyo, daraja ya mto Rufiji na daraja ya umoja kati ya muunganisho kati ya Tanzania na Msumbiji.
Na msifu kwa jinsi ambavyo alituweka umoja kama Mwalimu Nyerere jinsi alivyotuweka pamoja. Kwa hiyo hata sisi watu wa kusini kwa kweli tumepokea kwa masikitiko makubwa, kwa sababu kwanza tukikumbuka fadhila nyingi ambazo ametufanyia. Daraja la Mto Rufiji kwa kweli tulikuwa tunahangaika sana namna ya kusafiri au kusafirisha bidhaa zetu.
Mimi naitwa Chiselema, ni mwalimu, ni mwenyekiti wa vijana wilaya ya Masasi mstaafu. Nimefanya kazi pamoja na Mheshimiwa Mkapa toka niingie katika wilaya hii mwaka 1987. Ni mtu wa kuigwa, amefanya mengi, ni mtu ambaye alikuwa na msimamo. Wakati tunamteua kuwa kamanda wetu wa vijana wa wilaya, alituhoji mambo mengi, lakini tulimweleza kwamba tumekuja kukuteua kuwa kamanda kwa sababu ya msimamo wako, maono na namna ambavyo alikuwa anatuasa.
Mimi naitwa John Thomas Mshamu, nilikuwa mjumbe wa kamati ya siasa wilaya ya Masasi na mjumbe wa Baraza Kuu la Vijana mkoa wa Mtwara. Nilikuwa naye mzee akiwa mbunge, nilikuwa kwenye maeneo ya ofisi yake kupokea wageni na kufanya usafi katika ofisi yake. Kwa hiyo ninamkumbuka kwa mengi sana.
Hebu kitu gani ambacho unakikumbuka kama ulifanya naye kazi?
Kubwa ambayo ninaukumbuka kwanza ilikuwa kauli zake. Kauli zake hazikuwa za ukali. Ukikosea alikuwa anakufundisha.
Mzee Mkapa tunamjua ni mtu mzuri, alikuwa rais mpenda watu. Hasa sisi watu wa Masasi kuna mambo mengi alituahidi, na naamini Dr. John Pombe Magufuli atatimiza yale ambayo Mheshimiwa marehemu Mkapa ameahidi.
Kutoka hapa katika kijiji cha Lupaso, wilayani Masasi, mkoani Mtwara, Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.